Mudathir, mmeweza kumaintain mchezo katika kipindi cha kwanza mkaruhusu mabao mawili, lakini kipindi cha pili ilikuwa kama haikulalia upande wenu na mkaruhusu kupoteza mchezo leo kwa jumla ya mabao 4-0.
Aha, yote ni jumla ya mchezo katika kupoteza, ilikuwa sio dhamira yetu, ila Mwenyezi Mungu hakupenda matokeo mazuri kwetu.
Mnahisi falsafa ilifeli wapi? Mlikosea nini kwenye uwanja Simba wakaweza kuamudu?
Hamna, ni bahati mbaya tu, ni mistake za mpira tumetokea tukafungwa.
All the best.
Okay, asante sana.
Haya, Mudathir Yahya Bas, Emmanuel Arnold Okwi, Amos Ting. What a comeback that was. Umerejea kwenye kikosi mchezo wako wa kwanza na unaweka mbili kambani. Siri ya ushindi ni nini na ulikuwa umekaa na mabao yako mawili kwenye bench?
Kwanza ningependa kuwapongeza wachezaji wenzangu na kumshukuru Mungu kwamba ameweza kunipa uwezo na nguvu za kupata hayo magoli mawili, lakini bila wachezaji wenzangu mimi nadhani nisingeweza kupata magoli hayo. Ni kuwapongeza wachezaji kwa sababu tumecheza pamoja kama timu na kufanikiwa kupata hayo magoli.
Kuna kocha mpya amekuja na mwalimu Masud Juma ametambulisha mfumo wake ambao ni 3-5-2 ndio ambao Simba umekuwa ukiutumia na amekuwa akifanya nao majaribio. Kwako unahisi utaendelea kukupa yale makale ambao nao na unaonaje mfumo wa mwalimu kwa ujumla?
Kwenye mpira mambo ya mfumo huwa yanaishia kwenye bodi na nini, lakini tukiwa uwanjani mpira ni ule ule na kucheza kama timu. Sisi muhimu ni kucheza kama timu na kujitahidi kufanikiwa kupata point 3 kila mechi, lakini kocha mfumo wote atakaoleta sisi tutapokea vizuri na kujitahidi tupambane tufanikiwe kupata magoli.
Shukrani sana and all the best.
Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.